Moja kati ya sakata ambalo linazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile sakata ambalo linamhusisha mwanadada Anjella the Black Queen, moja kati ya binti ambaye tumemfahamu kwamba yuko signed chini ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo yuko chini ya mnyama mkali ya HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni ile issue ambayo inahusisha na yeye kuweza kuondolewa kutoka katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ile ya Konde Gang. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen this time around vikihusisha na style ya uondokaji wa Anjella ambaye nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kumbuka kwamba tayari na sisi na yale mafuta machache makali ambao na deserve kuweza kuyapata tutakuwa kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba 1 nazungumzia Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba zilianza tetesi mwanzoni mwa mwezi Oktoba ambazo zinamhusisha Anjella kuweza kujiondoa kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Baadaye ikavuja audio ambayo ilikuwa inasikika kuhusiana na Anjella akiwa anataja mwenyewe kwamba bado hajapewa digital platform, lakini bado hajavunja mkataba na vitu fulani kama hizo, akawa anamuomba Mange Kimambi asiposti kitu chochote ambacho kinahusiana na ishi yake kuweza kuvunja mkataba na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Nazungumzia record label ya Konde Gang ambayo iko chini ya mnyama mkali HARMONIZE. Sasa HARMONIZE kwa juzi aliweza kuweka wazi kuhusiana na Anjella kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuwasaidia na kuweza kuwatoa mbali kwa namna moja ama nyingine, lakini hapo ambapo amefika ndipo uwezo wake ambapo umeweza kuishia, na ameweza kuwakaribisha wadau ambao wako tayari kuweza kumsupport Anjella waweze kujitokeza na kuweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba Anjella hadaiwi hata shilingi 100 kama ambavyo watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanadai kwamba Anjella anadaiwa mamilioni ya pesa na HARMONIZE anastahili ayalipe ndipo aweze kupata zile haki zake, copyright zake, na aweze kujiondoa chini ya record label. Lakini kwa upande wa mnyama mkali Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW, katika ujumbe ambao ameandika kupitia katika Insta story yake ameweza kuainisha wazi kwamba Anjella ni mmoja kati ya watu ambao hadaiwi hata shilingi 100, na amewakaribisha wadau ambao wako tayari kuweza kufanya kazi na Anjella, kuweza kumsupport kwa namna moja nyingine, waweze kujitokeza na kuweza kumsupport, na itaweza kuleta chachu fulani katika muziki wa Bongo Flava, na pengine tukazidi kuiona Bongo Flava inafika kule ambako inastahili kuweza kufika. By the way, Anjella ni mmoja kati ya dada ambao wako very talented. Ukifuatilia the way ambavyo anaandika, the way ambavyo anaimba, the way ambavyo alikuwa na chemistry nzuri pamoja na aliyekuwa boss wake, namzungumzia HARMONIZE. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na ushawishi mkubwa, walikuwa na mvuto wa kutosha, na mapokezi alikuwa akipata mapokezi ya kutosha kutoka kwa mashabiki ambao wanashabikia muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni kiu ya kila binadamu kumuona Anjella akiwa anaendelea kuzidi kufanya vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Pengine watu wengi wanamuombea Anjella aweze kupata record label ambayo ataweza kuendelea kupiga nayo kazi ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kuna vitu vingi na wengine wanadai kwamba mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye amezaliwa mwaka 1998, kwamba kuna uwezekano mkubwa wewe pia na yeye kujiondoa kutoka katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kinazidi kupigiwa kelele sana katika mitandao ya kijamii kwamba pengine ni moja kati ya msanii ambaye pia anaweza kawa msanii wa nne au watano kabisa kuweza kujiondoa chini ya record label ile, kwa sababu tunakumbuka mtu mzima Mandingo.
Na wengi tukimfahamu kama Country Wizzy, Country Boy, wakati ya mtu ambaye alianza ushikaji na HARMONIZE, lakini baadaye akawa amesainiwa chini ya lebo ya HARMONIZE. Lakini ukiachana na kusainiwa chini ya lebo ya HARMONIZE, pia ni mmoja kati ya watu ambao alipata nafasi ya kuweza kujiondoa kutoka katika record label hiyo baada ya kuwa amemaliza miaka miwili akiwa anafanya kazi na record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwa comment section, nategemea utakuwa na maoni yako. Utaniropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. By the way, shout nyingi ziende kwa wananchi kutoka na mipaka ya 254 Kenya. Mkoani wana ambao mko mna show love, mna support, we got no more so say we do thank you for each and everything. Wananchi kutoka 256, we do appreciate your love. Na wananchi kutoka na mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna support, mna show love. We got no more words to say, but what I can say, we do thank you for each and everything. If you got a comment, don't forget to comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Bana, pende ku washukuru watu wote ambao wamekuwa wakishow love kwa zile kazi zetu zote ambazo tumekuwa tukizi upload. Mmekuwa mkitupa ile kitu ambayo inaitwa support ya kutosha kutoka kwenu, tumekuwa tukiipokea hapa kubwa. Kwa hiyo why you got to know, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka kwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia ya media na zile vitamini zote kama ambazo na deserve kuzipata kutoka kwetu kama na Elly Media. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend kinoma noma na mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini nitazidi kusogeza na kile chote ambacho unastahili kuweza kukipata na maisha mengine yaweze kuendelea. Bana, vitu ni vingi na muda ni mchache, lakini siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni siku ambayo pengine Watanzania wataisahau kirahisi kutokana kwamba ni siku ambayo imekuwa na tukio ambalo si zuri mkoani Kagera, ambako ndege inayomilikiwa na shirika la Precision Air imezama ikiwa inakaribia kutua katika uwanja wa ndege wa mjini Bukoba. Watu 19 wameripotiwa kufariki huku watu 26 wakiwa wameripotiwa kuokolewa. Ebana, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi walipoteza roho zao siku ya jana. Got no more words to say. I do thank you na sign out. Boom shaka.